Chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kimejitokeza hadharani kujibu tuhuma kali zilizoibuliwa na makada wake, huku kikinasibu kuwa katika kipindi cha miaka 7 chama hicho kimepita katika kile walichokiita bonde la uvuli wa mauti. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya siasa katika taifa hilo la Afrika Mashariki wanasema kinachoendelea ndani ya Chadema si ishara nzuri. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa jana jioni, Chadema imesema haijawahi kuletewa hoja ya kugawana majimbo au nafasi za madaraka kutoka kwa serikali. Ama kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya rasilimali fedha na rushwa ndani ya chama hicho, Chadema imesema inamwalika yeyote mwenye ushahidi au vielelezo vinavyotosheleza kuwezesha kuchukua hatua za kinidhamu. Taarifa hii inatolewa wakati naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Tundu Lissu amekuwa akiibua hoja kukihusu chama hicho katika mikutano yake anayofanya na wanahabari. Moja ya hoja ambayo Lissu amekuwa akiibua ni pamoja na kuwa chama hicho kilidanganywa kuhusu suala la maridhiano kwa kuahidiwa baadhi ya nafasi za uongozi ikiwamo ya uwaziri mkuu na makamu wa rais.
Msio wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda.
Mnamo Mei mwaka huu, Lissu akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika mkoani Iringa alisema upo mtafaruku mkubwa wa uchaguzi ndani ya chama. Akizungumzia sarakasi hizo ndani ya Chadema zinazozua sintofahamu, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Shule ya Sayansi ya Siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Ibrahim Bakari amesema ishara hiyo sio nzuri kwa vyama vya upinzani.
Ni migogoro ni jambo la kawaida, lakini inapotokea katika kipindi hiki inatakiwa kuangaliwa kwa makini zaidi kwa ujenzi wa chama kama taasisi. Hizi kauli za kupishana pishana viongozi kuhusiana na mwelekeo wa chama sio jambo zuri, hasa katika kipindi hiki.
Pamoja na Lissu, aliyekuwa kiongozi wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa amewahi kunukuliwa akisema anachukizwa na jinsi Chadema kinavyokaa kimya kuhusu tuhuma anazotoa Lissu. DW imefanya mazungumzo na Dr. Slaa baada ya Chadema kutoa taarifa yake jana, na Dr. Slaa alikuwa na haya ya kusema.
Masuala ya rushwa usipoyasema taifa zima linaangamia, Chadema itaangamia, taifa zima litaangamia na kadhalika. Mimi niseme tu kitendo hicho nimekifurahia, na Lissu nimefanya kazi naye, namfahamu, ni mtu ambaye hamumunyi maneno pale ambapo anataka kusema jambo ambalo linaumiza taifa lake.
Hii si mara ya kwanza kwa Chadema kujibu tuhuma zinazoibuliwa na makada wake. Agosti 17 mwaka huu, Chadema kilijibu hoja za Lissu alizozitoa akikitaka chama kujibu tuhuma za ufisadi unaoibuliwa na aliyekuwa mwanachama wake Mchungaji Peter Msigwa tangu alipohamia CCM Juni 30 mwaka huu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.